Kule nyuma, kule nyuma tujipange, kule nyuma tujipange, kule nyuma tujipange, tufanye mazoezi. Tujipange, tufanye mazoezi, tujipange, tufanye mazoezi. Safi, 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 safi. Twende wewe, aliyo inaruhusu na alafu umri unakuruhusu. Ndio. Moja, mbili, tatu. Safi, moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu, bado tuna dakika.
Kwa hiyo nawashukuru sana Millennium kwa kuendelea kuorganize hii, na nashukuru sana wanamichezo wote kujitokeza, na nitoe wito kwa wanamtwara wenzangu wote tuendelee kufanya mazoezi, tutajikinga na magonjwa ya magonjwa. Usipofanya mazoezi, tuendelee kufanya mazoezi, tujenge afya zetu ili tuweze kufanya shughuli zetu nzuri za kiuchumi kwa ajili yetu sisi, familia zetu na mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Mimi ndugu zangu, nimesikia changamoto ambayo mmetuma katika risala yenu, ambazo mapendekezo yenu kwanza kupatiwa eneo kwa ajili ya mazoezi, lakini la pili mambo ya fursa mbalimbali za kiuchumi. Katika hilo la kwanza la maeneo, nimeshaongea na mwenyekiti wenu nini cha kufanya na ataanza kuanza kufanyia kazi, atuone tunafanya nini kwa kushirikiana na wilaya na manispaa. Lakini vilevile katika hilo la pili la fursa za kiuchumi kwa jamii, na ndio matarajio ya
Kwa majina naitwa Tito Maulilio Chorobi. Kwenye siku ya leo ya jogging pamoja na Mikindani Festival, tukianza kwenye jogging, nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda, ambapo mgeni wetu rasmi alikuwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Kanali Patrick Sawala, ambaye ametujumuisha wanamtwara wote kwenye zoezi letu la kawaida la kufanya mazoezi, kufanya kampeni ya usafi na utalii wa ndani. Sisi kama Mtwara tuna utaratibu wa kufanya mazoezi kila mwezi, lakini tofauti ya tukio la leo ni kwamba tulialika na mikoa mingine kwa kupitia klabu yetu ya Millennium Jogging Club, walialika mikoa zaidi ya 7. Kwa nini hili tukio limetokea? Ni juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda, ambaye alizindua jogging pamoja na usafi wa mazingira wa kila mwezi, lengo likiwa ni kusukuma wananchi waweze kufanya mazoezi, lakini pia waweze kufanya usafi. Kwa maandalizi tulitegemea tuwe na wana jogging 2500. Mungu alivyo mzuri, wameenda kama walivyo. Na tulipima kwenye nini kujua tuna wananchi zaidi ya 2500? Kwenye idadi ya maji. Tuliweka maji 3000 na tulihakikisha kila mtu anapata maji moja moja. Kwa hiyo kwa kipimo kile tumegundua malengo yetu yamefanikiwa.
Kwa majina naitwa Mohamed Sinani, ni mwenyekiti wa Millennium Jogging and Fitness inayopatikana Shangani Mtwara. Sisi ni wana mazoezi, lakini pia sisi ni wana jogging. Tumeandaa tamasha letu, tunashukuru tumeandaa na limefanikiwa karibuni 100%. Hivyo basi kupitia fursa hii ya mazoezi kwa mkoa wetu wa Mtwara, tulikuwa tuna taratibu zetu sisi wana jogging ya kushirikiana na kutembeleana, lakini pia kupitia fursa hii ya watu kufuatana na kushikana tu, sisi tuliandaa tours kwenda sehemu zingine kwenda kuwatembelea wenzetu, lakini leo tumeandaa jogging yetu na tamasha letu bonanza hili.
Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Vikundi vilivyoshiriki takriban vikundi 60 kutoka Tanzania bara na visiwani. Hivyo basi, hivyo vikundi ambavyo vimetoka huko, lakini pia wameletwa wawakilishi wao. Sisi kama wana michezo tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa kutuonyesha ushirikiano, lakini pia nitoe changamoto zetu ambazo tunapitia sisi wana jogging. Jogging ni mchezo ambao unajulikana kwamba hauna mdhamini, hauna usajili, labda kama ni kugeuka kuwa kama ni fursa, na ni mchezo ambao unahitaji sana kujitoa. Hivyo sisi kama wana Millennium lakini wana jogging tunapitia changamoto nyingi sana za kiuchumi. Tunakosa wadhamini, unakwenda kuzungumza na mtu kumwambia bwana, tuna swala hili, tuna event hii, basi tupate ufadhili, ile inakuwa kidogo ni ngumu.
Kwa majina naitwa Fatma Mohamed Kitika, natokea Vikindu Jogging.
Sifu ndugu zangu hawa viongozi wetu, kamenifu Mungu viongozi hawa watu. Kwa machache tuwasifu, hakuna.
Leo nimebahatika kufika katika mkoa wa Mtwara na nimebahatika kushiriki katika bonanza la nimefanikiwa kushiriki bonanza la Millennium.
Kwanza, baba wa taifa kwetu kuna sifa zake. Aliongoza taifa kwa ajili hekima zake, akalifanya taifa Kiswahili lugha yake, akajenga ujirani na zile visiwani, akaienzi amani akiwa madarakani.
Kwa kweli watu wa Mtwara ni wakarimu sana.
Hatukuwa mashakani, utu wa taifa Kwa machache tumsifu, hakuna
Karibuni sana Mtwara. Pia tumefurahi, tumeenjoy, tumepokelewa vizuri. Kwa kweli watu wa Mtwara ni wakarimu sana.
Wa pili ni baba yetu.